Yo, what's up, what's up wadau? Welcome to the weekly update show. Kama kawaida mimi najulikana kama Beka Smasher.
Na mimi wananiita Captain Omi.
Captain Omi mwenyewe.
Ndio man.
Inakuwaje mzee baba?
Ah, barida shwari.
Wiki yako ilikuwaje?
Ah, wiki ilikuwa poa.
Ehe.
Kutulia tu hapa na pale. Mitandao yani imewaka moto tunasema.
Kabisa.
Yani vitu vimepeperushwa, eh?
So leo mzee tunaletea umbea kama kawaida, tunaangalia pale ni nani akafanya nini.
Ndio.
Yaani ni story gani ambazo zimetokea. So, bro, kuna lineup ni ndefu, lineup ni ndefu mzee baba.
Yeah man. Mhm.
Tukiangalia pale kuna Presenter Kai, tukiangalia pale kuna Khaligraph Jones, kuna Mama Fatma, kuna Arrowboy, kuna Simba mwenyewe alipokuwa pale kule USA kule.
Yeah, man. Ndio. Chibu.
Chibu Dangote. Alafu kuna yule Animal Soundman yule. Alafu kuna Magwaya, NYEVU Fondo na Mishi Baby.
Wah.
Lineup ni ndefu, ni ndefu kabisa lineup hii.
Ndio.
Tuanzie wapi?
Ah, mimi pa kwanza kwingi.
Tuanzie wapi mzee?
Lakini mi kwanza unajua kujuliana hali ni kitu kingine kizuri sana.
Kabisa.
Na naona tu mwanangu umepoa kinyamwezi tu pale. Sasa utuambie before ni uje hapa leo kupiga kipindi show yetu ya leo. Ulikuwa maeneo ya wapi vile ukakutana na vitu kama gani? Unajua kidogo maudambu udambu.
Kukutana na nini mzee baba?
Yaani namaanisha kwamba yani before ufike hapa. Naona mzee umepoa. Sijui kama umepita kwa restaurant fulani vile ukapiga ma nini nini.
Ah, uongo, wataka kununulia lunch mzee. Wataka kununulia lunch.
Aha.
Ah, uongo mzee. Ndio tushafika hivyo kama kawaida.
Ndio.
Ndio kipindi kishaanza. So stay tuned tujue yani hapo tutakuwa tunakupatia update zote za wiki yani.
Kabisa. Ndio.
So tuanzie wapi? Kwa Presenter Kai.
Kwa Presenter Kai.
Acha tuanzie kwa Presenter Kai.
Kamera pa fili vile.
Acha tuanzie kwa Presenter Kai.
Anasemaje mwenzetu?
Unajua Presenter Kai toka aoe amebadilika mzee baba.
Ndio. Bana kila kitu My wife.
My wife. Yaani hata ajipost nini my wife.
Hashtag my wife.
Hata hiki hashtag me and my wife sijui nini. Who is missing my wife? Yani toka aoe hatupumui. Hajui kwamba kuna kuachwa mwosho moja tu. Shwa! Hivyo.
Eh, juu hiyo.
Aulize kina Mulamwah venye alifanywa mzee baba.
Mulamwah. Mpaka wakanini. Na guess what?
Aha.
Presenter Kai. Juzi yani na mkeo aliweza kuachilia ngoma. Title My Wife.
Ah?
Walai bro. Sasa nashindwa. Yaani ni vipi mmekaje? Kwani Presenter Kai hajawahi fall in love ndo first time yake au vipi?
Lakini kuna tribe moja Presenter Kai anatuangusha mzee. Kuna tribe anatuangusha.
Tuiseme?
Ah, wewe cheki tulia. Tulia, lakini anyway, Chenye iko Presenter Kai a focus na the content creation.
Yeah man. Yeah, venye
Hiyo mapenzi iko, usiweke sana yani kwa social media.
mapenzi hadharani. Unajua watu kama sisi tutakuwa na kidogo kienyeji, lakini sasa unajua yeye sisi tumemzoea pale mambo za YouTube.
Watu kama nyinyi.
Bro, achia tu hapo. Sisi tumezoea tu mambo za YouTube pale, akivalishaga watu ma headphones, Akikuimbisha ngoma unapiga nje.
Ma headphones bana.
Sasa yeye amefocus sana na mapenzi.
The question is, akipigwa mosho moja bado atakuja ataandika pale my wife ameniacha.
Naona ataandika my ex-wife ameacha.
Ona pale kuna jamaa wanamsuta the likes of kina Billy Mia. Alafu unajua demo wa Presenter Kai anakuanga mjanja sana.
Kivipi?
Presenter Kai anaandika pale my wife. My wife sijui nini Diana Yegon. Walai sijawahi ona hata siku moja Diana ameandika my husband Presenter Kai.
Wanaume huku nje tuache hizo. Siku tukipatiwa mosho moja itatuma kama ile ya Mulamwah. By the way, Mulamwah alifanywaje ile kitu?
Ah, Mulamwah naye. Ah, acha tucheze hizi post za Presenter Kai.
Clips
Mulamwah mzee. Story ya Mulamwah ilitoka mbali.
Bana we.
Ilitoka story akiwa na Oga Obinna pale beef beef kiasi.
Yeah, kabifu, zile beef yao.
after kupiga show yake. Alafu kaingia kwa story ya relationship.
Ndio.
Yeye na yule mtoto wake mzuri Ruth K pale.
Ndio. Mwanadada mrembo.
So chenye kili happen kuwa nasikia Ruth K alituma zile video zile video za kiutu zima zile.
Za view.
Akatuma kwa group za wanadada wenzake.
Wa? Ilifikia huko?
Akazituma. Elewa? Ah, si kidogo kidogo akazifuta. Kumbe mtandao hausahau mzee.
Haunaga siri.
Tayari washa save zile mavideo.
Ndio.
Mulamwah akaanza kutumia zile mavideo.
Wa?
Jamaa ikabidi aje juu bana.
Manze.
Akachukua video za Ruth K naye akaamua kuzibwaga. Unajua Wakenya majenzi wanakuanga wajanja sana.
Ndio.
Waliangalia mpaka makucha, jua haya ni ya Ruth K. Hatuwezi cheza hiyo video bwana.
Ndio bana.
Haya, tusonge mbele.
Ndio.
Unaona ulikuwa umeangusha hapa namba 2 Khaligraph Jones.
Yeah, Khaligraph Jones, mazee. Kama kuna mtu ambaye hii Kenya anafaa kupatiwa heshima kubwa sana ni Khaligraph Jones.
Nani? Why?
Unajua ni kwa nini? Huyu jamaa ni amefanya Kenya yani iwe on top kwa rap, kwa hii rap battle.
Why not? Mbona useme Khaligraph Jones na CBN msee?
Sababu Unajua Bien anaimba ngoma za kawaida lakini anazungumza kuhusu rapping. Alafu Khaligraph Jones ukisikia anavyo rap. Mimi sikiza hapo anavyo rap.
Kwa hiyo sawa, fanya hivi.
Ndio.
Tuweke mizani. Sawa. Khaligraph Jones hapa na Bien.
To be honest, OG. OG mazee, OG.
Bro.
OG.
Ah, ngoja, hit song za Khaligraph, za Khaligraph huu mwaka ni ngapi na za Bien ni ngapi? Wewe mwenyewe unajionea tu.
But ni collaboration. Ni collaboration zile za Bien.
Wewe sahi huu mwaka ya Khaligraph yenye unajua ni gani?
Ngoja, first of all, bro. Ngoja, first of all ukizingatia bro, changu kitu kimoja. Ungekuwa kama Bien ametoa ngoma yake personal ambayo ni hit song.
Ndio.
Lakini ukiangalia Mpishi ameshirikishwa. Katam ameshirikishwa.
Ndio.
Ino Safari ameshirikisha mtu. Hai sio ile yake personal kivipi.
Lakini sasa okay, sasa hii ni ngoma gani ambayo anaitwa nani Khaligraph ametoa ni kali sana? Ya single hata yenye ameshirikishwa pia gani?
Okay, ni ile album yake aliyotoa The Book of Jones ambayo ilitoa tokea April mpaka sasa inafanya vizuri ile album.
So unasema OG yuko mbele kushinda.
Ako top.
Acha mchezo msee. Kwa nini Khaligraph yuko hapa?
Kwa sababu Khaligraph ukiangalia ile anavyo rap kwanza anakuwaga ana inspire watu wengi. Ushaelewa? Alafu pia kitu kingine ambacho kimenifurahisha zaidi ni kwamba ameona asijiendeleze kimuziki, aendeleze na wasanii wengine chipukizi mpaka akaamua kufungua studio.
Ah, lakini Mi I think kufungua studio nayo it's normal.
Respect the OG. It's normal but unajua ina depend bana. Kama it's normal maana Bien asifungue yake.
No, unaona like Bien sasa bado hajaamua kujitoa rasmi katika ile kundi la Sauti Sol, unaelewa?
Ndio.
Kwa sababu tukizungumzia stories za kufungua studio, wasanii wengi wamefungua studio msee.
Ah, kweli?
Ukiangalia the likes of kina Willy Paul wamefungua studio.
Ndio.
The likes of kina Bahati wamefungua studio zao.
Bahati, Otile.
Unaelewa? So kufungua studio is not a problem, unaona?
The issue.
What you deliver ina matter a lot. Sasa hii Bahati alifungua studio, si ndio?
Okay.
Ni wasanii wangapi ambao wako under Bahati's Empire? Ni wasanii wangapi wako under Saldido? Ni wasanii wangapi ambao wako under Otile Brown?
Ndio.
Unaelewa?
So wewe unamaanisha kwamba ni Bien ni mkali kushinda Khaligraph ama ama ni venye alipata collab na Diamond?
No, tusiangalie No, tusiangalie from that. Of course msee kufanya okay, Diamond hata wewe mwenyewe unajua ni beast.
Yeah, I know.
Tusiangalie from that side of Eti, no, tusiangalie from that side eti mtu amefungua studio ndo he is a brand ama ni big name.
Collaboration. Ndio.
Hapana. OG, yeah, OG bado ni OG ndio. Ushaelewa?
Ndio.
Maybe the reason as to why Khaligraph Jones amefungua studio is because maybe hataki ile kulipa sana ma producers ama nini, but I don't think eti amefungua studio.
Kwa hiyo ukisema hivyo ni kama OG hana pesa hata kulipa sana na maproducers ama
Okay, kuna ile kulipa ni sawa, but kuna ile kupunguza expenses.
Expenses.
Unaelewa?
Okay.
So tuseme wewe uko na gari sasa hivi msee, unaishi tu hapa karibu na kila siku una refill gari, unaenda tu hapa karibu na pia hiyo distance unaweza tu walk. So you prefer walking kuliko kuendesha na gari kwa sababu ukiendesha na gari show off.
Hapana, gari ndio the best bana. Gari ndio the best basi. Wewe unataka utembee na gari kwa nyumbani ni kazi gani?
But it depend na distance mzee.
Bro, enjoy mazee.
Yaani waenda hoteli tu hapo karibu unaenda
Wewe unasema hotel. Ni vile tu gari siwezi ibeba, lakini kwa naibeba naenda nao mgongoni. Alright, tukiingia pwani. Mama Fatma.
Fatuma kwa nini mzee?
Mazee. Ui. Pole tu, pole popote ulipo.
Niliona hizo video za Mama Fatuma.
Ui, mazee anasikitisha.
Nilisha mzee.
Anasikitisha. Wewe unasema unaisha anasikitisha.
Mama Fatuma kafanyaje?
Magonjwa matatu at the same time mazee.
Hai.
Hey.
Ugonjwa gani? Ugonjwa gani? Ugonjwa gani?
Matiti maji. Kuna hiyo inaitwa chikungunya. Alafu kuna ile inaitwa I think kama utezi maji kitu kama hicho. Yeah, yani ilikuja vita. Wewe unasema una enjoy bro.
Mpaka akachukua Ngoja.
Hakuna, ngoja, sijasema na enjoy. Hebu sema sema alafu nitakwambia.
Ile TV nilivyo.
No, unajua like Mama Fatma, we all know the content that he is doing. Ushaona? Kuna watu wenye walipenda content ya Mama Fatma venye iko na kuna wengine Walikashifu tena vibaya sana, unaelewa?
Walikashifu. Kweli kweli.
Na kuna video ambazo zina trend pale katika mitandao ya kijamii, wale wakisema kwamba, "Oh, Mama Fatma was raped," things like that, unaelewa? That's why Mama Fatma amepitia katika ile hali yenye anapitia. But nimeangalia katika post fulani ya social media, anasema kwamba marafiki, familia ilimtenga, something like that.
Bana.
Yo.
Unajua watu wengi wanaona kwamba okay, sijui kwangu mimi, lakini personally unajua baadhi za content anazofanya Mama Fatma inakuwa kidogo hairuhusiwi kwa mtu mwingine, kwa baadhi ya watu kutazama, sababu amejaza vitu vingi ambavyo ni vya
jinsia ya kike pale.
Ya, alafu overhead, ushaelewa, unaweza sikia ameongea maneno mengine ambayo Yeah, niulize.
So mi nikuulize, wewe ukiangalia hivi Mama Fatma, ile content anafanya ile ya jinsia achana kuumwa.
Kuumwa.
I don't think kama ile yenye anaumwa ni content. No. Ukiangalia hivi Mama Fatma, ile content anafanya yeye kujifanya mwanadada, anaenda na twerk, iko sawa kweli?
Mazee, haiko sawa. Kwa nini unajifananisha na mwanamke wakati Mungu amekupa?
But it's part of content, mzee.
Hapana.
He is earning from it.
Ai.
Yeah.
Sasa wewe unaweza jifanyia hivyo wewe?
I mean, personally mi siwezi fanya. The reason as why niko hapa ni kwamba siwezi fanya kitu ambacho Mama Fatma anafanya.
Wewe ni kama natamani tu tayari. Sababu ukiangalia content zake Haya, hapana kitu kama hiyo.
But sasa ile inamletea pesa, mzee.
Sema tu kuna vitu, kuna maneno mengine wewe hatuwezi yasema kiundani, lakini sema tu anachokifanya kile Mama Fatma. But there was a time nilisikia Mama Fatma alikuwa wewe sasa hivi okay, inamuingizia pesa. Je, ashakuwa brand ambassador wa kampuni ngapi hapo Mombasa?
Okay, no, Being a brand ambassador si shida.
Chache sana. Ukilinganisha na MAGWAYA.
Ushaona? Being a ambassador si shida, msee.
Aha, shida ni nini?
Mtaji matters a lot. Unaweza kuwa unafanya ambassador na watu kadhaa, but bado you don't make money.
Okay, sawa. Ndio utwerk mbele ya kamera ama ndio uongee maneno ambao nini?
Si shida.
Si shida, bro.
Unaona, like the most of the people love Mama Fatma for what he's just doing.
Sasa hao wachunguze kwa mara ya pili.
Unaelewa? Kuna wengine wanaweza kupenda wewe just because content yako labda maybe your walking style. Unaelewa? Maybe how you eat. Unaelewa? I'm sure sahi when Mama Fatma, if Mama Fatma decides to change the content that he is doing, I'm sure ata lose a lot of fun.
Nataka nikuulize swali moja. Kuna huyu jamaa pia ni actor wa Tanzania, nchi jirani, anaitwa Dulvani. Do you know that guy?
Azizi, ndio.
Huyo jamaa pia ana act kama vile anavyo act Mama Fatma, lakini yule kidogo na respect. Yule na yule ako ni brand ambassador wa kampuni nyingi sana pale Mombasa. Huyo jamaa. Na ana act kama dem, kama vile Mama Fatma. So hapo ndo niambia nini hapo, bro?
Sasa unaona inamletea pesa.
But sio kama Mama Fatma.
As long as msee inamletea pesa.
Sema kitu ambacho chengine ambacho Mama Fatma kinamletea pesa ni labda ile kazi ambayo anafanya mbali na ile content zake.
Hakuna shida. Okay, apart from being a content creator, Mama Fatma anafanya kazi gani?
Okay, mimi ninavyojua na kusikia na takwimu za wengi kwamba Mama Fatma ni lawyer. Ni lawyer. So ile ndio najua inamuingizaga pesa. Zaidi ya hapo.
Wewe ushaimwona kotini mara ngapi ya Mama Fatma?
Sipaka nini nilienda.
Lawyer ushaimwona kotini mara ngapi? Aya, hata tucheze video za Mama Fatma, ile hali yenye alikuwa.
Ndio.
Tuvuke mpaka kule Kwale kule. 00 Kwale ni 004 ama 002?
002, bro.
Kwale 002, najua kwenu.
Ah, kuzapata muchonyi we. Na nikuulize, Chonyi ni kaunti ya wapi? Tuachie tu hapo.
Yaani hujui.
Tuachie hapo tu.
Sawa.
Unaona eh?
Tukivuka kule kwa 002 kule. Jamaa anaitwa Beka.
Bekaruga.
Bekaruga.
Kwa nadhani Beka Smasher, kumbe ni Bekaruga.
Ni podcast, si podcast.
Ni podcast.
Bekaruga anaachilia series mpya msee, inafanya vizuri sana pale kwenye mitandao ya kijamii.
Anakuambia kifanyajo kikulacho Nani Beka Smasher?
Kinguoni mwako. Si Beka Smasher, anaitwaje yule jamaa? Yule jamaa mwenye anamkula sister yake anaitwa nani yule?
Yo, sasa Beka Ruga ameachilia series mpya inaitwa Kikulacho.
Kikulacho, mazee.
Yaani ni series ambayo inaelezea kwamba wale watu ambao wako karibu na wewe wanaweza kubadilika katika hali kubwa kabisa.
Kabisa.
Unaelewa?
Yaani ina mafunzo mengi kwenye ile series.
Na ni series ambazo imeleta attention kubwa.
Mazee.
Watu wamepokea, but what do you prefer about content creation ya Pwani?
Okay, first of all, before niongee content creation ya Pwani, wacha nimzungumzie Beka Ruga. Unaona Beka Ruga amekuwa famous ni baada ya kuja na ile slogan, ni harusi si harusi. Ni harusi si harusi. Pale Gavana si gavana.
Gavana si gavana.
Eh? Ni Feswali si Feswali. Unaona vitu kama hizo. So ile ndio imefanya Beka Ruga akapata kazi, promotion nyingi. Because ukiangalia baada ya Beka Ruga kuoa, of course hapa wewe sasa tuachilie kando. Tuseme sisi, tusiseme mambo ya ukabila. Kati ya Presenter Kai na Beka Ruga, waliojaza harusi.
Lakini
Ngoja bro, okay. Beka mazali jaza. Hivi
Shida si kujaza msee.
Shida ni nini?
Ndio unajaza watu vijijini wanakuja kula, angalia chenye alipewa Beka Ruga na chenye alipewa Presenter Kai.
Kwani si msanii alimuita Presenter Kai si ndio pia alikuja kwa Beka Ruga?
Sawa, angalia.
Ama tena imagine Eko aliingia, imagine ndio ujue Eko pale aliingia kifashion nyingine, hakuingia kama alivyoingia kwa Presenter Kai.
Angalia.
Eko aliingia na mpira.
Sasa gari ya kupewa mpira wa Kush Motors.
Bro, oh, ngoja.
Ah, acha mchezo bana.
Sio shida. Sio shida. Ngoja. Kush Motors. Okay, wewe uko nayo gari. Hata pikipiki uko nayo.
Oyo, okay, kahaya hata mimi naweza haya gari msee.
Eti kahaya tu unaweza kahaya gari, ehe.
Unaelewa? Kahaya naweza fanya. Hicho ndo kitu chenye walifanya. So me I don't look from the side of Beka Ruga kujaza harusi ama Presenter Kai kutojaza harusi.
Ndio.
Siangalii na from that side msee. Beka Ruga is doing a very good job.
Yeah, ndo nasema baada ya harusi yake ni kwamba amefanya vitu vingi.
Unaelewa?
Na pia unaona ni kama ni mtu ambaye anajua venye kujimarket na kupeleka content fresh. Maana nakumbuka kuna station fulani aliweza kuitwa akajua maswali kadhaa, akasema kwamba kuna kitu kizuri anadai kukidrop ambacho ndio hiyo series ambayo sasa inafanya vizuri zaidi. Ushaona? So Beka Ruga ni kama amechangamsha game ya Kwale ya content creation.
But I don't think hata kama ni ya Kwale. I think the whole of Coast region.
Ni wa Mombasa kwa. Yeah, by the way. Na ndio mfano mzuri wa kujigwa.
Mbona wasanii kama I mean content creators wengine wasifanye kitu ambacho Beka anafanya? The likes of kina Magwaya, kwa sababu tukiangalia Magwaya sasa hii amekuwa tu blogger wa kawaida. Ukiangalia katika fan page zake, yeah, it's all about sijui feri kumefanyika nini, sijui Presenter Kai kafanya nini, anaingilia tu content creator wenzake.
Ndio.
Mbona wasifanye kitu ambacho Beka Ruga amefanya? Because hata nimeona one of the artists recently anaitwa Hamsi Munga.
Hamsi Munga.
Mwana Hamsi Munga pia yeye naye anaachilia something the same ya Beka Ruga.
Okay.
So already kuna negative comments zenye zimetoka. Wanasema oh, sijui Hamsi Munga yakopea, sijui nini.
But unajua ya depend. Unaona mimi nikimtetea Magwaya ni kwamba huenda labda aliona yeye aki act ama akifanya mambo ya acting na wakati hakufanya, sababu Beka Ruga ndo content creator ambaye sasa ndo ameshikilia sana mambo ya acting. Ameona labda akifanya vitu kama zile huenda akaelezwa maneno mengi kwamba una copy kutoka kwa mtu ambaye unajua kati ya Magwaya, ngoja.
No, bro, I don't think kama
Kati ya Magwaya na Beka Ruga yupi ndo alikuwa ndo mkongwe?
mkongwe ni Magwaya.
So akaona nikifanya ile kitu ni kama kutakuja some negative comments.
No, I mean I don't think like lazima eti afanye the exact thing. Si lazima afanye the exact thing.
So kwa nafaa afanye nini?
But afanye content. Unaona Magwaya, why, kwa nini Magwaya alijulikana?
Ni kwa sababu ya zile content zake zile za ya usipige simu niko naumwa, kumbe anakaa mahali anakula biriani.
Za feri, babu sijui nauma, unaelewa sasa? Nowadays sasa amekuwa tu blogger wa kawaida msee, eh?
Sasa ni vitu vya naona Unaona eh?
Bas, anafanya tu, ukiangalia katika social media yake anafanya more of, it's not, it's more of marketing.
Na amepiga picha na watoto wakali.
Watoto wa shule.
Ai. Kwa hiyo Mishi Baby, ngoja.
Watoto wa shule ndio nasema ni wakali.
Kwa hiyo Mishi Baby ni mtoto wa shule? Eh?
Oh, by the way, ni one of the topic tulifaa kuzungumza.
Mishi Baby ni mtoto wa shule surely.
Lakini surely unajua kuna places zingine hata clout chase kidogo haziendani.
Ai bro, mapenzi hayachagui.
Hayachagui Mishi Baby na Magwaya.
Magwaya. Eh.
Before hata tuingie kwa huko kwa Mishi Baby na Magwaya, acha tucheze hii video ya Beka Ruga, some of the parts, uangalie kama inaendaje, alafu tuambie ni series si series.
Ama ni movie si movie.
Haya, Tuvuke sasa kwa Mishi Baby na Magwaya pale.
Yeah, wanasemaje?
Unaona katika mitandao ya Magwaya alikuwa amepost kwamba wana groove na Mishi Baby.
Huende kawa inawezekana, na pia ikiwa ni kweli tunaombea kila la heri.
Baada ya wiki moja mapenzi ilikuwa imeanza kupamba moto na mwanadada anaitwa NYEVU Fondo.
Ndio. Wa.
Yeye naye akaanza kupost. Unaona chenye presenter Kai anakuanga na post pale kwa zile social media. My wife. My wife Diana Yegon. NYEVU Fondo akaanza kupost Magwaya. My husband Magwaya. Unaelewa? So, je, Magwaya ako na bibi? Ako na mke?
Sidhani. Juzi tukiwa naye kule Bamburi. Si tulimuuliza hilo swali. Na akasema nini?
Alikataa kujibu, alisema anatafuta vyombo vingine
Tunaona. Kwa hiyo
So tumeona kwamba Magwaya arudi pale kwenye alikuwa msee. Tunakutaka urudi pale bana. You've been doing a lot.
Mazee. Zile kote za feri ambazo ukizifanyaga eti hello babu. Zile unajua zile ndio zilifanya mpaka Magwaya yani akaonekana kwamba huyu jamaa ni mtu ambaye comedian anafanya vitu vizuri sana zaidi. Lakini sasa akija kwa mambo ya okay, of course ni brand ambassador wa vitu wa baadhi ya kampuni, tunaona kazi zake nzuri, lakini asibezi sana vile. Tunajua pia kuna mtoto mzuri wa kike.
Mtoto mzuri nani?
Mishi Baby ambaye bro, ushasikiza ngoma hii sikuachi ya Mishi Baby?
Ah, we.
Tukianzia hapo.
Shida si ngoma ya Mishi Baby.
Uzuri wa mrembo unaanza kwa sauti. Alafu kule kwingine baadaye. So, tunasema
Ama ni venye ulitaka Mishi Baby
Eh?
Huko ulidai Mishi Baby akakukataa mzee.
Ah, mimi bro sina shida mimi na Mishi Baby. Mimi hata sasa nikimpigia simu, nikimwambia sasa niko na appointment na yeye. Ah, mara that bro.
Uko sure?
I'm sure.
Tupige simu.
Jaribu. Jaribu tu.
Tupige simu Mishi.
Bro, jaribu.
Ah, wewe huwezi nilenga bana.
Ai,
Wewe huwezi nichocha bana.
Sina kwambia bro.
Acha nimpigie Mishi.
Aha.
Asikuruke kama ile siku mzee baba. Ngoja, utamwambia nini?
Ah, kwanza nitamsalimia mwambie kuna appointment na yeye Jumamosi.
Wallahi bro, uko sure utarukwa?
Wewe piga. I wish simu.
Oya, Mishi siku hizi amepanda bei mzee.
Ya maze.
Mishi, Mishi. Niambie.
Beka.
Niambie.
Poa.
Uko fiti?
Uko poa?
Cheki. Halo? Halo?
Network imekataa.
Bro, umeponea, but najua atanipigia.
Atakupigia sawa?
Najua ananipigia sasa hivi.
Akupigia sawa, tutaizungumzia hiyo kitu.
Angalie kama Mishi Baby ata
Nasema unaangalia kama Mishi Baby atanini. So, tukiachilia na mambo ya pwani.
Lakini Mishi alisema wewe ni mdogo.
Ai, bro, udogo una kitu.
Mishi alisema wewe ni mdogo.
Sasa nasubiri nikue.
Mishi.
Oh.
Halo?
Hello.
Cheki.
Aha.
Wajamaa wanasumbua hapa.
Nani?
Unajua kuna shida ya watoto wazuri, basi ukionekana ulipiga picha na Mishi, sema ah, huyu ni yule msichana.
Naweza pata lu.
Eh?
Chini gani?
Halo?
Ah, pole pole pole. Nilikuwa naongeleshwa na mtu.
Uko on air wewe.
Ah, sorry. Hello.
Eh, ndo nakwambiaje?
Aha.
Mishi Baby.
Kuna jamaa atakuongelesha hapa.
Okay, mpe simu.
Si mwambie tu ni Captain Omi. Hello.
Aha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ujambo?
Poa.
Ah, mimi niko poa tu za masiku.
Sijambo. Sijambo, alhamdulillah.
Mbona ukanitupa hivyo?
Nimekutupa ni nani?
Ah, Captain. Ui, yaani mpaka sauti umenisahau na tuko live. Unanichora kwa mashabiki. Captain Omi. Mazee.
Wallahi.
For sure.
Captain, sasa mimi nitajuaje kama ni wewe na simu ya
Ai. Ah, unajua pia makosa sikulaumu wewe, ni Beka ndo hakusema ni nani anataka kuongea naye, lakini Captain hapo niambie.
Eh. Niko poa.
Kwanza kwa semaje home?
Sote tuko poa, alhamdulillah.
Enda straightforward.
Tulia. Okay, first of all tuko live hapa kwenye show.
Tunakupongeza kwa zile ngoma ambazo unazozifanya.
Shukran.
Na before mengi, unajua last time nilikupigia tukaongea mambo yetu ya dating na ukaniambia utanipatia muda, sio? But kwa mitandao mimi niliona kuna vitu vimetendeka ambavyo sijavifurahi, ndio nikaamua nikupigie leo hapa.
Vitu gani?
Ati ni sure una date na Magwaya kweli? Because unajua imeniuma hiyo kitu.
Mbona mwacheka kelele hiyo?
Because tunataka kujua na mashabiki wanataka kujua. Last time walijua kwamba Mishi, mimi ni crush wa Mishi, so wakashangaa kuona kwamba Magwaya ameingilia hizo vitu ndani yake.
Na mimi na Magwaya hakuna mahusiano yoyote.
Okay.
Ni kazi tu kama vile ambavyo tufanya kazi ya.
Okay. So niwaambie mashabiki kwamba bado tuko pamoja, eh?
Kabisa, endelea kufukuzia mpira.
So nilikuwa nataka nikupatie appointment na unaniambia hivyo. Ah, Mishi, Mishi, Mishi unaniaibisha Mishi. Watu wanajua huko nje we are dating mazee.
We are dating. Sijajua, hujaniambia. Sorry, we are dating from today.
Nachoma huku nje, unachoma huku nje.
Poleni sana, poleni sana.
Okay, sijali lakini.
Mishi.
Sawa, haina shida.
Omi alikuwa anasema anataka kubook appointment na wewe.
Umeona uniongelelee, eh?
Ah, haina hiyo appointment yake, management ita approve.
Sasa hii si ya management. Amesema anataka kukupeleka English Point Marina.
English Point, yes, atakula pesa yangu.
Mishi, Mishi, Mishi.
Eh?
Ai, ai, ai. Unajua last time ulikuwa birthday yangu na unanichora. Sasa hii nimejaa sasa hii.
Okay, sawa sawa.
So
Basi tutaenda. Tuma tu message hapo kwa nini ndio manager sishangae anapata picha nimeenda English Point bila ruhusa.
So when utakuwa free mimi nitume message because as from kesho ama Friday mimi huwa ninakusikizia wewe. Anytime message naweza ituma, so wewe utakuwa free lini?
Wewe ukituma tu mimi, unajua mimi ni msanii, anytime.
Oh, sawa basi.
Bora tu message yako imepita kwa boss.
Sawa basi nitaituma leo alafu by mida yake tunafanya ile kitu.
Okay, sawa sawa.
Mishi, Mishi, tutaongea.
Shukran.
Nilikwambia una mistari mzee.
Ah, baba. Acha mimi.
Huyu mtu nilimwambia hana mistari. Ah, oh, hauna.
Sio kwamba sina.
Ah, ngoja.
Unajua wewe kitu kimoja umefanya.
Lakini Mbona ugonge tu nyuma uende ambia mtu kwamba
Umefanya blunder moja bro. Ungemwambia ni Captain Omi asinge nini hivyo sana. Sasa umenipatia tabu mpaka nijiintroduce.
Mbona jitetee msee? Eh, usimwambie tu cheki ni Captain Omi.
Tuachane na Mishi. Umenifanya sana nionekane niko low bro. Like umefanya nionekane niko low.
Kwa hivyo Mishi ameclear kwamba ya Magwaya ilikuwa content.
Lakini ya kwangu mimi tutaiprove leo hii.
Acha mchezo bwana. Tukimalizia malizia pale kulikuwa kuna Diamond Platnumz na Arrow Bwoy pale. Tuanze gani tumalize na gani?
Mimi naona tuanze na hii Arrow Bwoy. Alafu Vitu vya how are you?
Tumalize na Chibude. How are you?
Unjani.
Arrow Bwoy.
Yeah man.
Siku ya maandamano msee alipigwa viboko.
Mzee polisi unapiga star.
Alipigwa tear gas. Lakini unajua sometimes polisi hawataki kujua wewe ni nani.
Ah, unajua hapana. Hapo inategemea. Unapata huyo polisi labda alimpiga ndio hata ni fan wa Arrow Bwoy. Inaweza hata anamtandika ndio inaonekana ah, mimi namchapa huyu mtu kama kawaida.
No. No.
Hizo ziko bro. Unaona kama mwalimu.
No, sana si kwamba eti ni fan.
Ah, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ah.
Wewe unaweza kuwa unasoma uko campus, si ndio? Then mwalimu, let me say tuchukulie mfano wa KO. KO aliposoma alipokuwa secondary. Si alikuwa ashaanza kuhit na ngoma yake bado. Kuna ile time unajua kuna ile mwalimu anambia, "Wewe KO, maliza assignment yangu ama ni deal na wewe." So anafanya ile kitu sababu anajua huyu ni mwanafunzi na ni star. So anafanya vile pia mimi nionekane. So yule polisi ile kumtandika, sababu mimi niliona ile video, ile coverage niliona. Ile tu anaambia okay, naenda, yeye anamsukuma tu. Naenda, yeye anamsukuma tu. Akaona ai, huyu anaenda bila kumchapa kiboko.
Ah, I don't think kama ni ile yafanya onekane. But sometimes you have to respect the law.
Star wetu wa Afrika ambayo ilikuwa sijui wengi wanasema ilikuwa scripted but haikuwa scripted ile kitu.
What happened? Mimi sijashikanishe mzee.
Cause alipokuwa Paris,
Alikuwa Paris USA kule.
Yeah, Paris. Kwenye ile show, ile interview.
Umesemaje kuletwaje?
Paris. Ni Paris, Paris, whatever.
Kunaitwaje?
Kuna London, kuna yeah, whatever. So kuna ile interview ilikuwa inaulizwa kuhusiana na mavazi. Ushaelewa? So nilimwona kidogo anasuasua mpaka ikabidi anambia yule jamaa, kuna neno pale niliongea pale.
Sema
Anambia, I don't know the actual price, you can tell my designer to tell you. Alafu anazungukaga pale kidogo. Alafu akamshauri yule sasa yule anemhoji pale. Alafu akaulizwa sasa swali. Pale anaongea, alikuwa anaongea ndio vizungu vya "Are you there, everybody?" So ushaelewa tu.
Na najua wewe ongea hivyo, ndio maana ulishika mkuu.
Yeah, I can't talk, bro. I can talk, bro. You see? So alipomuuliza swali, Diamond alikuwa ni ile kwa mpaka sasa kuna mwanamke alibidi akaja pale akauliza, "What's going on here?" Na ndio Diamond akapata upenyo wa ku mazee.
Wasanii wanatuaibisha huku nje bana.
Kama hujui lugha, ni heri pia uwe na translator hapo kando yake. Hiyo sio nini, kwa sababu kuna hata baadhi ya mapresident.
Si ndio maana mimi niko hapa kwa sababu yako.
Hey bro, unajua unafikiria mimi sijui Kizungu?
Hujui.
Hebu tukipromosha kidogo tu tuanze.
Tuanze. Yo, what's up nigga?
I'm fine, bro.
Oh, fine ndo nini mzee? Nimekuuliza WhatsApp nimesema you are fine.
Hey bro, okay sawa, tuanze, tuanzishe before tumalize.
Acha tuchezeshe kwa video ya Diamond Platnumz. Yo, what's up? So hiyo ndio ilikuwa video ya Diamond Platnumz and hiyo ndio imekuwa show yetu ya siku ya leo. The weekly update show itakuwa inakujia kila siku wiki yani tutakuwa tunaipigisha mara moja.
Yeah, man.
And mazee, for your love and support, don't forget to subscribe to our YouTube channel, like, comment and share.
Ndio. Ndio.
Mimi najulikana kama Beka Smasher kama kawaida.
Wanaita Captain Omi, the kid you know. Nasemaje?
Hiyo jina uliiba mahali lakini sawa.
Tulia bro. Hakuna mtu ambaye hakuna kitu kigeni hii dunia.
Hata kama hakuna lakini usiibe. Si unajua the kid you know.
Kwa sababu hata tulia, I know ni yule unamjua wewe tayari.
Tunajua the sisi hata utumie tu wananiita Captain Omi ama Peter.
Kutoka Okay, sawa. Okay. Haya.
Bora anajiita Mario.
Najua Peter kwa nyuma ya kamera. Okay, sawa. Tumpatie shavu pia yeye kama mwenzetu. So tunasema wanaita Captain Omi, the one and only kid ambaye ana sauti ya kuvutia watu wengi. Hichi kipindi kimefika tamati.
Watu wengi mpaka wanaume.
Hey bro. Kipindi kimefika tamati, nasema tu shukrani sana. Na kama mwisho wake watu tunapenda kupatia fun videos. Video ambazo zitakuweza kuvunja mbavu.
Yo, big shout out to the man behind the cameras. Kuna Peter pale camera 1.
Yeah, man.
Kuna brother Devi pale, alafu kuna Freddy pale camera 3, alafu mwelekezo wa podcast hii.
Brother Devi. Yeah, man.
Brother. Shout out girls, we are out.
The brother himself.